So, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu wakati huu kwa kutuweka na neema yake. Paulo wakati mmoja alikuwa na shida na akaomba Mungu aondoe hiyo shida, lakini Mungu akamwambia neema yake imemtosha. Na kwa hivyo wakati kama huu, hata ingawa tunapitia mambo mengi, naamini ya kwamba neema ya Mungu inatutosha. Bwana asifiwe sana. Katika neno la Mungu katika kitabu cha Second Kings chapter 7 and verse 1, the Bible says, "Then Elisha said, 'Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow about this time a measure of fine flour will sell for a shekel, and two measure of barley for a shekel in the gate of Samaria.'" Bwana asifiwe. Wakati huu Wanaisraeli walikuwa wanapitia muda mgumu sana, ni kwa sababu walikuwa wamezingirwa na jeshi la Wasiria, na kwa hivyo hawakuwa wakitoka ama kuingia ndani. Walikuwa na magonjwa, hawakuwa na chakula, hawakuwa na maji. Na wakati huu kukiwa na shida kubwa sana, hata wamama walikuwa wanakula watoto wao. Kuna mama mmoja unaposoma aliweza kutoa mtoto wake akakuliwa, na mwingine akaficha mtoto wake. Lakini neno la Mungu, Mungu akanenea Elisha akamwambia tomorrow, kesho kutakuwa na msaada. Bwana asifiwe. Nataka niseme wakati kama huu hatupaswi kukufa moyo. We should not give up in the things that you are passing through. Ni kwa sababu Mungu atatoa msaada kesho ama wakati tomorrow lazima kuwe na msaada wa Mungu. Tomorrow it can be one week or 2 months or maybe a duration, lakini kuhakikisha ni kwamba kesho ni kwamba kuna msaada wa Mungu unakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapopitia mambo haya magumu, hakuna mtu anapaswa akufe moyo, kwa sababu Mungu ataleta msaada. Haleluya, Bwana asifiwe. Tusikufe moyo kama huyu mama ambaye alikuwa mtoto wake, lakini kuna mmoja ambaye alificha mtoto wake akasema nitamngojea Mungu. Kwa hivyo hatupaswi kufa moyo katika mambo yale tunapitia, kwa sababu Mungu anatoa msaada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana you take care of yourself. Praise the name of the Lord. Ikiwa ni vile tunaambiwa uoshe mikono, osha oga mikono. Haleluya. Vile tunaambiwa uvae mask, wewe vaa mask unapoondoka, linda watoto wako, linda mume wako, linda mke wako, ni kwa sababu hatukufi, kuna msaada wa Mungu ambao unakuja, na Mungu atubariki sana. Amen.